Moja kati ya kitu ambacho kimetokea kuniumiza sana, kimeniuma sana, wakati nafuatilia vizuri kujua ni nini kimetokea, kimeniuma sana. Kuna hii story ya Congo, huyu kijana anaitwa Marcelo Malanga na marafiki zake wawili wa Kimarekani. Huyu jamaa babake ni Mkongo na mama yake ni Mmarekani, na alikuwa anaishi Marekani, ameoa na mtoto na vitu kama hivyo. Huyu jamaa baba yake alikuwa ni kiongozi kwenye jeshi la Kongo. Amefanya kazi kwa muda mrefu. Baada ya kuona labda wananchi wa Kongo wanateseka na nini, hapa katikati kwenye nchi za Kiafrika kuliinuka ile dhana ya kupindua pindua nchi. Labda alizani kwa upande wake ikawa ni bahati, lakini imekuwa tofauti. Babake akajaribu kutaka kuipindua nchi, lakini akataka msaada kidogo na watu wamsaidie. Kwa hiyo akamwambia mwanae atoke Marekani aje na marafiki zake wawili watatu kwa ajili ya kuungana kwa ajili ya hayo maandamano kupindua nchi. Jamaa akaja kweli na marafiki zake wawili, huyu Marcelo Malanga. Na baada ya hapo niseme labda mission ilifeli kwa sababu hawakufanikiwa, na baba yake alipigwa risasi wakati kwenye majibizano ya hapa na pale. Watu ambao wameenda sasa kuzuia hayo mapinduzi wakawazidi. Sasa wakati mama yake huyu Marcelo Malanga ambaye ni Marekani anasimulia, ambaye ni Brittany Sawyer, akawa anasema kwamba Marcelo sio mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kusoma na vitu kama hivyo. Baba yake alimtishia kwamba usiponisaidia na vitu kama hivyo, nikishachukua nchi mimi sio babako na vitu kama hivyo. Yaani mambo yalikuwa ni mengi wakati mama anasimulia vizuri. Sasa huyu kiongozi ambaye ameteuliwa, waziri wa sheria Kongo, Constant Mutamba, ametoa kauli ya kwamba yoyote ambaye anahusika kwenye mambo kama hayo anapata hukumu ya kifo. Na siku ya jana Marcelo Malanga na rafiki zake wawili Thompson na Benjamin wamehukumiwa kifo, ikiwa ni raia wa Marekani. Watu wengi walikuwa wanajaji inawezekana vipi watu wenye uraia wa Marekani wakapata hukumu Kongo, lakini jana wamehukumiwa kifo hao raia wa Kimarekani, ikiwa mmoja ana asili ya Kongo, kwa maana baba yake alikuwa ni Mkongo. Kumekuwa na sitofahamu sana, watu wengi wamesikitishwa na hili, wameona kama ni usaliti, yani huyu amepata usaliti kutoka kwa baba yake kwa kile ambacho kimesemekana mahakamani, kinachoendelea. Huruma imeangukia juu yao. Wananchi wengi wanatamani wapewe nafasi ya pili, lakini labda kwa uongozi na serikali ya Kongo imetaka kuonyesha ni namna gani hili jambo lisijirudie, hili jambo lisije likajirudia. Watu ambao wanahisi labda kupindua nchi ni rahisi, basi hili jambo lisijirudie. Kwa hiyo Marcel Malanga na marafiki zake wawili ambao ni Thompson na Benjamin wamehukumiwa kifo, na inavyosemekana mpaka sasa hivi tayari washahukumiwa kifo, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba wameachiwa, kuna wengine wanasema wamefichwa, lakini kwa sababu jana ndio hukumu na wale madogo ambao walikuwa kama panyarodi pia washahukumiwa. Kwa hiyo wanasema kwamba na hawa pia wameunganishwa. Moja kati ya story ambayo imeniumiza sana. Trust ni kitu kikubwa sana. Usichukue tu maamuzi ya mzazi. Sometimes inabidi ukae wewe mwenyewe ufikirie maisha yako, ufikirie maamuzi ya maisha yako. Sio kila kitu uamuliwe. Vitu vingine unaweza ukatazama tu ukaona kwamba hili haliko sawa, hili liko sawa. Tazama leo Marcel Malanga anahukumiwa kifo kwa kesi ya babake.